Kabisa hapa kuna watu vijana wamekwama. Hapa ni kubaya, hapa ni kuneste noma, hapa ni kubaya kabisa. Kahawa West roundabout, kumekuwa kubaya kukwangwan, kudiarara woi, cheki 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 makamera nje kumejaa kujaa. Cheki babu, babu ndio anafanya kazi, jiangalilie, tuko online online, wamepigana nje, kumejaa nje, kumejaa nje, kumejaa nje, kumejaa nje.
Bro, najaribu kuimagine ni mimi niko kwa scenario kama hii. Hata nashindwa nita imagine. Najaribu kujiweka kwa viatu zake nashindwa bro. Wallahi. Bible linasema mtu yote amefumaniwa kwa act kama hii. Both the wife and the man should be put to death. Si scenario ngapi tumeona nyingi sana mabibi wameuawa, mabwana zao pia wameuawa bro. So msiswage mtu mwenye ameolewa bro. For real, hata heri uende ununue. Unaelewa? Hey, there's a better option somewhere. Kuna ile scenario ingine, unajua najaribu kufikiria mawazo mengi sana nakimbia. Kuna ile scenario ingine unapata bwana hakuwa anajua. Unaona, hakuwa anajua, bibi alimwambia mimi niko single ama bwanangu, unaelewa, kuna hizo scenarios. But yote tisa ni vitu zingine siwezi laumu scenarios za kama hiyo mtu hakuwa anajua, lakini bado ni wrong. Unaona, siko hapa kujustify ati oh, hakuwa anajua so ako right, bado ni wrong. But kuna wenye wanajua na bado wanaenda hiyo extent. Wewe mara ngapi tumeona, ni kesi ngapi za polisi zimetokea, watu wameuawa juu wamepatikana na bwana zao. It's a lot bro, it's a lot. So stay away from such situations bana, ikiwezekana. Vet mtu, ndio maana unaambiwa historia ya mtu pia ina matter. Wewe ukienda chuo wana check kama unaingia chuo tuseme una enroll to a campus ama unaingia job, lazima wanaangalia historia yako, umesoma mpaka wapi, uko na ID, uko na criminal record yote. So hakikisha pia huu kwa mahusiano unafanya some vetting bro. Some vetting is very much. So, okay, huyu ako home, ako kwao, sawa. Haya, huyu ako wapi? Huyu ako kwa mtu wake, achana na for it because that ni kifo bro. Ni kama wizi. Hii ni kama wizi life. Ni kama kwenda kuiba, unaenda una face kifo yako tu hivi na macho. Yaani unaifuata tu for real. So such situations man, avoid jamaa. Avoid ba jamaa. Damn. Kuna watu wengine wanafanya deliberate, avoid bro. Hii video nitaifanya mara ngapi? Nimerudia hiyo jina avoid mara ngapi? Mara mingi sana, so avoid. Because utadedi. The wages of sin is death. Ndio hii sasa. Hii ni sin. Kwenye Bible 10 Commandments kuna commandment moja imesema do not commit adultery. Do not commit adultery. Ukisha commit adultery hiyo ni sin. Na malipo ya sin nini? Ni kudedi. Unaelewa? So utadedi bro. Vitu zingine chorea. Hata ili ufuate. Siwezi sema kufuata under 18 because ni ufala. At least fuata dem huku nje. Wakikataa enda ununue bro. Ni 200 wanchwani, enda buy. Because at the end of the day uzuri wake ni ukishatoa hiyo design. Ukishaitoa hata kwanza unapigwa na sense sasa. Senses zinarudi back to normal. Unasema ah, nimefanya nini? Unaelewa? Because hiyo kitu utamu wake ni ile ile tu. Upate kwa mtu wako 30, mtu wako 20 ni ile ile bado. Unaelewa? So the best option ni when you choose the safe mode. Enda utafute mdem tu mwenye hana mtu ako tu, unaelewa? Mwenye yuko married. Siwezi sema hana mtu because siku hizi ni ngumu sana. Siku hizi wako na watu but mwenye hajaolewa legally, unaelewa? So usiende na wengine pia ni washenzi sana, wana extent ya kwenda kumswaga kwa nyumba ya mtu wake. Hey bro, yani unaenda kwa nyumba ya husband wake unaenda unamswaga huko bro, the nerve of you niggas. See, jamaa mko na confidence. Hiyo confidence mnatumia, mngekuwa mmeweka kwa kusaka doo, mngekuwa mko mbali jamaa.
For real. But yote tisa ni it's disappointing, bro. Situation kama hizi zinatokea, lakini zinatokea zinakuwa recorded ili sisi wengine tu learn. So usipo learn pia nawe utaishia hivyo hivyo. Do not commit adultery and the Bible says, acha nirudie tena, whoever is caught in the act, both the wife and the man are supposed to be put to death. So utadedi, bro. Hii ni kama wizi, utadedi. Sema sikuambia mimi hata sina mambo mengi. For real, sina mambo mengi. Semeni sikuambia.